Katika maisha naendelea kujifunza baadhi ya mambo muhimu ambayo yanakuwa sababu ya kumpeleka mtu katika mafanikio. Kuna mambo mengi ambayo watu tunayapuuzia na kuyaona ni mambo madogo madogo, lakini kumbe ni mambo muhimu mno ambayo mtu kama atakuwa nayo katika maamuzi yake na maisha yake, inaweza kuwa ni moja katika sababu kubwa ya kumfikisha katika kufanikiwa mtu yule. Moja katika mambo hayo ni jambo ambalo tunaliita utayari, kutaka, ambapo Waarabu wanaita al-irada, willingness, jambo la kutaka, la kuwa tayari. Kutaka au kuwa tayari ni moja katika jambo muhimu sana ambalo linamfikisha mtu katika mafanikio bila tatizo la aina yoyote. Ni vigumu kumzuia anayetaka mafanikio asifanikiwe, na ni vigumu zaidi kumlazimisha asiyetaka kufanikiwa afanikiwe. Mtu akiwa yuko tayari kufanikiwa, mtu akiwa anataka kufanikiwa, hata ujaribu kumzuia na kumwekea vikwazo fulani fulani ili asifanikiwe, sio rahisi kumdhuru na vikwazo kama vile. Kwa hiyo ni vigumu kumzuia anayetaka kufanikiwa asifanikiwe, lakini pia ni vigumu zaidi kumlazimisha asiyetaka kufanikiwa ili afanikiwe. Kutaka ni jambo muhimu sana katika maamuzi ya mtu. Mtu ikiwa anataka kupata jambo fulani ni lazima atapata, na akiwa kinyume chake, yani hataki, basi hawezi kupata lile jambo hata kama utamlazimisha na kumtengenezea kila aina ya mazingira ili aweze kufikia katika lile jambo. Hawezi kufikia maadamu hajataka. Ili mtu ufanikiwe, kwanza uwe na al-irada, willingness, uwe na utayari, uwe na matakwa binafsi ya kile ambacho wewe unakihitajia. Sifa ya kutaka au sifa ya kuwa tayari inakutosha katika mafanikio kuliko sifa nyingine yoyote ile, na wala haitoshi sifa nyingine yoyote katika mafanikio ambayo iko badala ya kutaka. Mafanikio ni matokeo ya kutaka kufanikiwa, na kufeli ni matokeo mengine ya kutaka kufeli. Pamoja na kuwepo tofauti moja kwamba wengi waliofanikiwa walitaka kufanikiwa kwa utambuzi au kwa kutambua, wakati ambapo wengi waliofeli mara nyingi walitaka kufeli bila ya kutambua kuwa wanataka kufeli. Kwa hiyo ishu ya kutaka au kuwa na utayari ni moja katika njia ambazo zinampeleka mtu katika kufanikiwa. Ni moja katika mambo ambayo mtu akiwa nayo, mtu akiwa na utayari, mtu akiwa ana matakwa ya kitu fulani, lazima atakipata kitu kile. Kwa hiyo mtu akitaka kufanikiwa, akiwa yuko tayari kufanikiwa, ni lazima atafanikiwa. Lakini mtu akiwa kinyume chake, yani hayupo tayari kufanikiwa, hataki kufanikiwa, hana budi mtu huyo kutofanikiwa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nimejifunza katika maisha, na maisha yamenifunza kwamba al-irada, willingness, utayari, kutaka ni jambo kubwa sana ambalo ni sababu ya kumpelekea mtu katika kupata mafanikio. Kwa hiyo tuwe tayari kufanikiwa, tutake kufanikiwa na hakika tutafanikiwa. Matumaini yangu ni kuwa mafunzo yetu yanakufurahisha na yanakufunza vizuri. Kama ni hivyo basi, usiache kutuunga mkono kwa kusubscribe channel yetu, ili tu pale ambapo tutakutengenezea video nyingine ya mafunzo kama haya uweze kuipata moja kwa moja. Lakini pia usiache kutuandikia ushauri wako katika comments, kutupa muongozo wowote au na wewe kutupa ufahamu wowote, na elimu yako pia tunaihitajia ili na sisi iweze kutusaidia. Kila mmoja amfundishe mwenzake. Ukitufundisha sisi na sisi tutawafundisha wengine. Subscribe channel yetu ili tuendelee kuwa pamoja katika mafunzo yajayo.